Nimezaliwa mpaka nimefika kwenye umri huu, nilikuwa tu nasikia watu wanasema, ukiona shida zinazidi sana, ujue faraja inakaribia. Pia ndio maana kuna usiku, kuna kiza. Ukiona kiza kimeshaingia, basi lazima tu nyota zitatokea. Lakini mimi mpaka sasa hivi sijaelewa nini maana ya hiyo misemo, kwa sababu mimi nina maisha magumu, ila sioni faraja iko wapi. Toka nianze kukaa na wewe mdogo wangu, hamna hata siku moja ambayo umewahi kunifurahisha. Kila siku wewe ni mtu wa kunitia mimi pressure. Kila siku wewe umekuwa mtu wa mabalaa. Mambo ambayo unayafanya wewe tofauti na umri wako. Sisi tu hatuna hela, lakini kama tungekuwa tuna hela saizi wewe ungekuwa shule kama watoto wenzio. Lakini matokeo yake, kwa sababu maisha ni magumu, ukaona na wewe sasa wewe mgumu zaidi ya maisha ambayo unaishi. Wewe ni kibaka mmoja mzuri sana hapa mtaani nasikia. Wewe ni mwizi mzuri sana, kila mtu anakuogopa katika umri huo. Alafu isitoshe mambo ambayo unayafanya wewe hatakiwi kufanya mtoto wa kike. Hayo mambo anafanya watoto wa kiume, sio wewe. Hivi Ashu, siku umekutana na mwanaume aloshiba, unaenda unamkwapua kishati, akikukamata si atakubonda wewe, unaweza kumrudishia? Au umekutana na mwanamke alokula zake vizuri huko, umemkwapua, atakunyoosha, sijui kama utaweza kumrudishia. Kwa hiyo hayo sio maisha mazuri. Mimi taarifa zako nimezipata, watu wameniambia, pia shemeji yako kaja akanifikishia taarifa kwamba wewe siku hizi umekuwa mwizi, watu wanakukimbiza barabarani huko ovyo ovyo, wanataka wakupige. Kwa hiyo ukifa unataka uniache peke yangu, si ndo maana yake? Baada ya maisha kuwa magumu, unataka uniongezee maisha hayo magumu mara mbili yake. Ha? Sio tabia nzuri Aziza. Hebu jaribu kuizika na hali yako. Mungu ana makusudio yake kukuumba wewe katika hiyo hali. Kwani ukiwa mwizi ndio utapata mahela sana? Au ukiwa jambazi ndio utatajirika haraka haraka? Kwa nini mimi naishi? Kwa nini mimi nalizika na hali yangu? Kwa nini usiwe wewe?
Umemaliza?
Mimi nimemaliza. Ila sidhani kama utakuwa umenielewa.
Sasa dadangu, nataka kuna kitu nikwambie. Haupasiwi kunionea huruma mimi. Unatakiwa ujionee huruma wewe na mumeo. Sawa? Mimi nishakubaliana na hii hali. Nyinyi ndio mlikuwa mnataka. Msingetaka msingenifukuza hapa nyumbani kwenu. Kwa hiyo mmenifukuza, mtakiwa niishi kwenye hali gani? Kwa hiyo mimi nishakubaliana na hii hali. Sawa dadangu? Nakuambia kwa sababu sasa hivi hii hali ya maisha tunaishi.
Kuona mimi si unanishirikisha kwenye wizi wako. Yaani wewe unaiba afu unaniletea mimi hela. Si ndio maana yake? Yaani hata sijui nifanyeje. Nafedhehesheka, yaani nafedheheka. Eti wewe.
Sawa. Alafu sikia dadangu kwambie. Umwambie ule mmeo maswala kunifuatilia sipendi. Tena umwambie kabisa. Sawa?
Au si?
Mimi ndio nishamaliza, umwambie.
Kiukweli huyu binti mimi nampenda sana sana. Na sitaki kumkosa hata kidogo. Sasa sijui tatizo ni nini mpaka sasa hivi mambo siyaelewi.
Tatizo lako kubwa, huwa una haraka sana.
Haraka?
Hebu ondoa shaka. Maana mimi yule ni ndugu yangu. Kila kitu niachie mimi. Nitamaliza, nitaweka sawa na utafurahi.
Sawa. Kama kuna shida yoyote niambie, ili tujaribu kutafuta wepesi tuone tutalimaliza vipi hili swala. Mimi sitaki tuchelewe chelewe. Najua naweza nikamkosa huyu binti.
Hebu tulia. Tuliza mzuka. Kuwa kama haupo.
Yaani vitu vyote vitakuwa mapema tu na wala havitachelewa.
Okay, sawa, haina shida. Mimi nakutegemea wewe. Na wewe ndio utakayefanya hili jambo liwe jepesi. Bila wewe mimi siwezi kufanikisha hili. Kwa naomba nikuachie wewe. Kama kuna shida yoyote naomba unijulishe mapema ili tupate kumaliza hili tatizo mapema. Sawa sawa. Mimi naomba niende.
Karibu.
Tutawasiliana.
Haya maisha mpaka lini kwenye hii nyumba? Eh? Tunakuendea kuna haya maisha yanachoka. So mboga, so wa unga, so wa chochote. Yaani kila siku wewe una hela una, kila siku huna hela. Unafanya kazi ya nini sasa? Eh? Mimi nakaa navumilia, nashinda na njaa, muda mwingine nateseka, nakaa tu na kuvumilia wewe mume wangu. Kwa hiyo mimi nitakaa na njaa mpaka lini sasa? Mimi siwezi. Yaani siwezi. Yaani leo ndo sitaki kuelewa chochote. Ndani humu nguo zinakaa karibu hata mwezi mzima hazijafuliwa. Vyombo vinakaa wiki mbili nzima. Kweli jamani. Maisha kweli magumu. Hata hela sabuni. Ndio kwanza nione sasa hivi. Yaani siwezi kwa kweli.
Lakini mke wangu, unapaswa univumilie. Mke wangu, maisha yangu unayajua na shughuli zangu unazitambua pia. Leo nimepata, kesho nimekosa. Nani wa kunivumilia zaidi yako? Mke wangu, napenda na mimi pia nione unabadilisha hata misuko hii. Eh? Unafikiri mimi naona raha kila siku kusuka mabutubutu hayo? Napenda nione unabadilisha nguo pia. Lakini ina maana kwamba eti nachekelea kuishi maisha ya tabu ambayo tunaishi. Najaribu kupambana, najaribu kutoka kutafuta. Simu yenyewe nimeweka bondi kusaidia masuala yako ya kisiasa. Haya, kisosadu tu kile kimekaa bondi. Narudishaje hela? Sasa hela ya nyumbani. Tafadhali nivumilie.
Naomba unisikilize kwa makini. Tena naomba unisikilize na unielewe. Unajua mimi ni msichana, pia ni binti. Natamani kuishi maisha kama wanavyoishi wasichana wenzangu. Natamani kuvaa vizuri, natamani kula vizuri. Sitamani kuishi maisha ambayo tunayaishi mimi na wewe. Kama kazi ngumu mume wangu, tafuta kazi nyingine. Kama hiyo kazi haikupatii hela, tafuta kazi nyingine. Ipo siku na mimi nitakuja nitachoka kuvumilia maisha haya.
Mdogo wangu, unajua mtoto ni hela, unajua, lakini sitaki kuamini. Yaani umependeza. Yaani sijui kwa nini kule unakaa, yaani yule mwanaume anakufuja kila siku na yaani sitamani hata kusema, ila kitu kimoja usisahau, ukifika huko usiende kusema kama una mahusiano ya aina yoyote. Umenielewa mdogo wangu?
Hivi unajua Sara, wewe ni mtu wa ajabu eh? Yaani vitu vingine unafanya yani kama unajilipua yani. Sijui ndio ugumu wa maisha au sijui ndio kitu gani yani hata sielewi.
Acha mawazo hayo, sio kujilipua. Hebu nenda, mwenzio anakusubiri.
Sasa unafikiri mimi hapa nje natokaje na wewe? Yaani sikia mtu ananiangalia mimi ananiona kama yani kituko yani.
Kwa jinsi ulivyopendeza, ukitoka tu nje kila mtu macho yake atakuwa kwako, ila mwenzio anakusubiri. Muda unaenda, unajua.
Ndio sijui akamwambia mume wangu, ila mume wangu akijua wewe ndio utamalizana naye.
Niachie mimi.
Nitakujulisha.
Laiti kama hiki kichwa ningekupa wewe. Kaka, nishakufa. Ni changamoto kubwa sana nyumbani kwangu. Hivi bro, haya maisha tunayoishi, mimi wa kukosa pesa ya sabuni, mke wangu hawezi kuosha hata vyombo na kufua nguo. Kila nikitoka nalalamika anahitaji pesa. Nakosa kuingia mfukoni kumpatia pesa kweli. Bro, bora hata basi hii biashara ingekuwa ya kwetu. Tunahangaika na madumu kila siku, lakini hakuna kikubwa ambacho tunakipata. Biashara ya watu. Biashara ya watu kaka, tunakosa pesa kujikimu, pesa ya kulipia hata makodi huko. Tunadaiwa madeni chungu mzima. Wasiwasi wangu ni kumpoteza mke wangu kipenzi. Vipi kama nitampoteza? Kwa sababu pengine maskini Mungu akashindwa kuvumilia, kila siku sina hela. Kila siku nashindwa kumhudumia. Na hii midumu inaumiza. Narudi nyumbani mwili unauma, mikono yote inauma, lakini hakuna ninachokipata. Lini mke wangu na yeye atavaa vizuri, na yeye asuke basi? Kila siku anashindia mabutu kichwani. Analalamika naye anaona wanawake wenzio huko mtaani wanavyopendeza.
Bro, inatosha. Inatosha, inatosha. Nakuomba please. Kuwa na moyo wa subira. Kuwa na uvumilivu. Kuwa na subira. Kuwa na moyo wa subira.
Unavyoniona mimi subira sina. Nasubira sana, nasubiri kadri ya uwezo wangu. Na ndio maana kila siku natoka tunaungana ndugu yangu kuhangaika na hii midumu. Lakini tatizo mke wangu, yeye atasubiri, atasubiri mpaka lini maskini ya Mungu? Mpaka lini atavumilia?
Ni sahihi. Amini sisi bado ni vijana. Amini tunaweza tukafanikiwa. Amini yupo Mungu. Kwanza mshukuru Mungu. Bado unaishi. Bado una pumzi. Bado ni mzima wa afya. Unaweza kufanya jambo na Mungu ndiye anaweza. Usikate tamaa. Amini, kuwa na moyo.